Hello beautiful people, karibu tena katika channel ya SamooAirconTech. Kama itakuwa mara yako ya kwanza kutazama hii video, tafadhali subscribe hapo chini ili uweze kuwa mwanafamilia wa SamooAirconTech na uweze kupata video zote kila pale ambapo zinapotoka katika channel hii. Na kama utakuwa tayari usha subscribe, basi tafadhali usisahau kushare kwa wengine ili waweze kujifunza haya ambayo unajifunza wewe. Pia usisahau kucomment kama utakuwa na swali, maoni. Pia usisahau kulike na kudislike. Hivi vyote ukivifanya utakuwa umefanya jambo la muhimu sana. Nichukue fursa tena katika kukaribisha katika channel hii ya SamooAirconTech. Ni channel ambayo inahusiana na mambo ya air condition kwa lugha ya Kiswahili, na nafikiri ndio chaneli ya kwanza ambayo inazungumzia mambo ya air condition au AC kwa lugha ya Kiswahili. Kama itakuwepo basi itakuwa vizuri, na tutoe support kwa kila ambaye anayefanya vitu vizuri kama hivi vya kuelimisha watu, ili aweze kupata nguvu ya kuweza kutoa darasa kila linapobidi kutoa darasa. Okay, bila kupoteza muda, leo hii kama unavyoona mbele yako, hivi ni mojawapo vifaa vinavyotumika katika air condition, na hivi vyote vinaitwa contactor, vyote hivi vinaitwa contactor, ila vinatofautiana ufanyaji wa kazi, ukubwa wa contactor na matumizi yake. Kwa hiyo leo nitajaribu kufafanua kwa kadri nitavyoweza kufafanua kila moja na ufanyaji kazi wake. Naamini mwisho wa somo utakuwa umepata kitu, umejifunza kitu, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Sasa bila kupoteza muda, tuanze na hii contactor ndogo. Kama unavyoona hii hapa, hii ni contactor ambayo inatumika katika AC zinazotumia one phase. Nikisema one phase namaanisha kwamba umeme ambao unaotumia live na neutral tu basi. Na live na neutral pia naweza nisieleweke vizuri, yaani ni umeme ambao power inakuwa waya wake ni mmoja tu, kwa sababu katika mambo ya umeme hasa kwenye AC, kila AC inapozidi kuwa kubwa na power nayo inaongezeka matumizi yake. Kwa hiyo kama AC ikiwa ni ndogo, hasa hizi AC za split unit, window unit, zenyewe huwa zinatumia phase moja. Yani phase moja inamaanisha ni ule waya mmoja wa umeme unaoleta power. Ule ukiwa mmoja peke yake inaitwa phase moja. Ikiwa miwili inaitwa phase mbili. Ikiwa mitatu inaitwa phase tatu au three phase kwa kilugha ya Kiingereza. Kwa hiyo sasa contactor hii inatumika kwenye AC inayotumia one phase au phase moja ya umeme, na ndio maana unaiona umbile lake ni dogo. Na contactor hii pia inatumika kwenye AC zile ambazo zina zile AC ambazo zinaruhusu waya contactor kuja kwenye contactor. Naposema waya contactor kuja kwenye contactor, kwenye main switch ya AC ndani kwenye zile bodi la kuhifadhia umeme, kuna waya mmoja mdogo hivi ambao wenyewe AC inaporuhusu ya ndani kupeleka power kwenye AC ya nje, kuna waya mmoja mdogo mdogo hivi wenyewe unakuwa unajitegemea peke yake, ambao unakuja moja kwa moja kutoka kwenye AC ya ndani hadi kwenye hii contactor, na huwa inachomekwa huko pembeni, hii sehemu ya pembeni unaiona ndio huwa inachomekwa. Sasa contactor kama hii ndio inataka AC ya design hizo.
Lakini kuna AC ambazo hazitumii waya contactor, zenyewe zilivyo direct, na zile AC za direct zinakuwa hazitumii contactor, zinakuwa moja kwa moja tu, neutral na live, capacitor, compressor, kazi imeisha. Hii contactor haiwepo, haipo. AC ambazo zinazotumia waya contactor lazima hii contactor iwepo. Na kama unavyoona hapa, upande wa huu wa kulia na upande wa kushoto, yote kazi yake ni moja, inategemea tu kama ukifunga waya wa power upande huu, basi hakikisha na huku mbele unafunga waya wa power. Kama ukifunga huku neutral, basi na huku mbele unafunga neutral. Usichanganye, usije ukafunga waya wa power upande huu alafu mbele yake ukaja kufunga neutral, utakuja kusababisha matatizo. Kwa hiyo ukifunga power hapa, basi mbele yake hapa nako pia ufunge power. Na hii ni plastiki ambayo au wenyewe wanaweza kusema ni sumaku. Pale ambapo wiring umefunga vizuri na AC inapoanza kufanya kazi, hii plastiki unaiona inakuwa inashuka chini na kamata. Kwa hiyo inakuwa inaruhusu power kutoka hapa kwenda huko. Bila hii plastiki kwenda chini, power ya umeme haiwezi kutoka hapa kuja huko. Ili power ya umeme iweze kutoka hapa kuja huku upande wa pili, lazima hii ikamate ishuke chini hivi. Unaona hivi? Ikishuka chini ndio inaruhusu umeme kutoka hapa kwenda huku mbele. Na hii plastiki inafanya kazi endapo utakuwa wiring yako umeifunga vizuri, kila kitu kipo sawa, ndio hii plastiki itafanya kazi au hii sumaku itafanya kazi kwenda chini. Na huwa ipo automatic, inajipeleka chini yenyewe na inajipeleka juu yenyewe. Kwa hiyo nafikiri nimeeleka kwenye hii contactor hii, na hii inatumika kwenye kugawa umeme, inagawa umeme kwenye compressor, inagawa umeme kwenye feni, na sehemu tofauti tofauti. Tukija hii hapa, hii nayo ni contactor pia, lakini contactor hii na hizi zilizobakia zote huwa zinatumika kwenye aina nyingine ya AC, na nyingi sana huwa zinatumika kwenye AC za package unit. AC za package unit ndo huwa zinatumia contactor ya design hii 1 2 3, na hii hapa ya 4. Na hii ni kwa ajili ya kuwashia feni tu. Contactor hii ni kwa ajili ya kuwashia feni tu, haitumiki kwenye kuwashia compressor kwa sababu uwezo wake ni mdogo. Hivyo basi inatumika kwa ajili ya kuwashia feni. Na ile sumaku nakwambia au ile plastiki, na hata kwenye contactor hii pia ipo, unaiona hivyo hivyo. Wiring ikiwa vizuri iko sawa, hii huwa inajipeleka chini na kujirudisha juu yenyewe. Na hii inaitwa C19. Ni moja wapo ya contactor zinazotumika katika AC ya package unit. Na kama unavyoona maelezo yake hapa tofauti tofauti, aina ya contactor, size na kila kitu. Na tukija na contactor hii hapa, hii hapa ni sawasawa na hii, zote zinawashia feni, lakini muonekano wa huu na huu tofauti, lakini ufanyaji kazi wake ni ule ule mmoja tu, haujatofautiana. Na hii inaitwa TC1D, ni mojawapo ya contactor nzuri na bora sana zinatumika katika AC za package unit. Hii nayo pia inafanya kazi kwa ajili ya kuwasha feni kutokana na uwezo wake ni mdogo. Hii ni kaka wa huyu jamaa, huyu hapa, huyu na huyu ni ndugu mmoja, isipokuwa huyu mkubwa, huyu mdogo. Huyu ndo anatumika kuwashia compressor. Contactor hii inatumika kuwashia compressor kutokana na ukubwa na uwezo wa ufanyaji kazi wa contactor hii. Ukisema uchukue hii ukawashie compressor, compressor haiwezi kuwaka kwa sababu uwezo wake ni mdogo na unaweza ukasababisha compressor kufa. Ili uweze kuwasha compressor ni lazima utumie contactor hii kwa sababu uwezo wake ni mkubwa kushinda ya hii hapa. Na hata hapa kwenye nini hapa kwenye maelezo Unaona kabisa hii ni D32, lakini hii hapa hii ni D09, kwa hiyo ni ndogo sana hii. Na kwenye AC za package unit huwa hakuna kitu kinachoitwa nini capacitor. Kwenye package unit capacitor hakuna, ni mwendo wa contactor mwanzo mwisho. Fan unawasha na contactor, compressor unawasha na contactor, kutokana na system yake jinsi ilivyo. Kwa hiyo kwenye AC za package unit hakuna capacitor, kuna contactor tu mwanzo mwisho. Kwa hiyo contactor hii ndio inayotumika kuwashia compressor. Tukija kumalizia na hili kubwa lao au baba lao. Hii bwana si mchezo, mzigo mzito. Yaani ukiiona tu yenyewe unasema da, si mchezo. Ni kifaa ambacho kimekamilika. Kuna hichi kifaa chingine kidogo pembeni yake hichi. Hii hapa inaitwa XLA. Hii ni kwa ajili ya kuwashia feni. Lakini hii contactor kazi yake ni kuwashia compressor, ijapokuwa imekonektiwa na hiki kifaa kwa ajili ya kuruhusu feni. Yaani kwamba inapowaka compressor, hiki kifaa kinapeleka salamu moja kwa moja kwa feni, bwana compressor ishawaka huku, inabidi uwashe feni, kwa sababu compressor kama feni haitowaka, compressor itapata moto na mwisho wa siku itazima, na mwisho wa siku baridi halitokuja, na mwisho wa siku compressor inaweza ikafa. Kwa hiyo sasa ili compressor iende sawa na feni, lazima hiki kifaa kiruhusu bwana feni waka huko, compressor ishawaka. Kwa hiyo compressor ikiwaka na feni nayo inawaka. Na contactor hii inatumika kwenye package unit, lakini package unit inayotumia contactor hii na hii tofauti. Package unit ya hii ni ndogo na package unit ya hii ni kubwa. Zote ni package unit na zote zinafanya kazi ya kuwasha compressor, lakini ukubwa wa AC ni tofauti. Hii AC yake ni kubwa na hii AC yake ni ndogo, lakini zote ni package unit. Kwa hiyo hii ndo contactor kubwa katika AC za package unit. Na hiki kifaa huwa kinatoka hiki, kama kina matatizo kinataka kurekebishwa, unakibinya hapa. Ngoja nikuoneshe. Sijui imetia super glue hapa, naona hakitaki kutoka. Naona bwana, hiki kinatoka hiki. Hii inaitwa XLA. Kama nilivyokuambia, kazi yake ni kuruhusu feni pale ambapo contactor hii imeruhusu compressor. Kwa hiyo inapeleka salamu kwenye feni, feni inawaka na kazi inaendelea kama kawaida. Kwa hiyo nitake kusema tu hizi ni baadhi ya contactor ambazo zinatumika katika AC ya package unit, na hii ni contactor ambayo inatumika katika AC ya split unit. Kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya contactor, zipo tofauti tofauti na zipo nyingi zaidi ya hizi. Leo nimekuonyesha tu baadhi ya contactor hizi na ufanyaji kazi wake. Na nisahau kitu kimoja, pale mwanzo kama nakumbuka, nilikwambia kwamba contactor hii inatumia AC ambayo inatumika kwenye AC ambayo inatumia one phase. Yaani one phase inamaanisha umeme wa waya mmoja. Sasa hizi contactor hizi 1 2 3 4 hizi zinatumika kwenye AC ambazo zinatumia umeme wa 3 phase. Yaani waya tatu za umeme zote zinaenda sehemu moja. Na kama unavyoona hapa, hizi ndio sehemu za kufungia hizo wa 3 phase power.
Sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Zenyewe unafungia kwa chini hapa. Unaona hapa? Unafungua screw kwa juu hapa, alafu unachomeka waya hapa. Kwa hapa sehemu hii yote inaingia waya za umeme tatu. Ndio maana ya 3 phase. Na hiyo ndio tofauti ya 3 phase na 1 phase. 1 phase yenyewe unafunga tu waya mmoja wa umeme na upande huu unafunga neutral, imeisha. Lakini 3 phase upande huu wote unafunga waya wa umeme tu, waya ambao unaleta power. Nafikiri hapo nitakuwa nimeeleweka vizuri. Basi ndugu mtazamaji, naweza kusema kwamba darasa langu ndio limeishia hapo, na huo ndio mwisho wa somo langu kwa siku ya leo. Kama kutakuwa na maswali, tafadhali uliza maswali hapo kwenye comment ili niweze kukujibu. Nishukuru kwa kuchukua muda wako kwa kuangalia hii video. Tafadhali endelea kutazama video katika channel hii ya SamooAirconTech, share kwa watu wengine ili na wao waweze kupata faida hii ambayo unaipata wewe. Tukutane katika video nyingine, Mungu akipenda. See you. Bye bye. Oh.